Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana John Heche akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa, Bwana Tundu Antipas Lissu, ambaye alikamatwa jana akiwa huko mkoani Ruvuma maarufu kama Songea, lakini alikuwa katika wilaya ya Mbinga, ambapo baada ya mkutano wake kufanyika kwa amani, baadaye akakamatwa na jeshi la polisi kisha kusafirishwa kutoka Songea mpaka kwenda huko jijini Dar es Salaam ambako anahojiwa.
Mawakili wetu ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi, akiwemo Robert Amsterdam ambaye atashughulika kimataifa, ameshapata taarifa kamili ya kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa na yeye ataanza kufanya kazi kimataifa, na tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha inafuatilia nchi hii na kufuatilia kinachoendelea Tanzania kwa karibu kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa kimataifa, wakili Robert Amsterdam na wengine ambao wako ya mipaka ya nchi yetu watafuatilia na kwenda kwenye maofisi mbalimbali ya kimataifa kwa ajili, lakini ndani ya Tanzania hapa tunapozungumza, wakili Kibatala, wakili Deogratias Mahinyila na mawakili wengine ambao wako Dar es Salaam wanafuatilia jambo hili.
Jeshi la polisi pia limetoa taarifa kwamba ama kuthibitisha kwamba kweli lilimkamata Bwana Tundu Lissu kwa tuhuma za uchochezi ambazo zilikuwa zinamkabili huko jijini Dar es Salaam na zilikuwa zinafanyiwa upelelezi, na hatimaye kumkamata jana huko mkoani Ruvuma kisha kumsafirisha na kumhoji.
Kibatala yuko hapa na baadaye atazungumza na waandishi wa habari pia akiwa mahakama ya hakimu mkazi.
Na tuhuma ambazo zinamkabili ni jeshi la polisi linasema kwamba ni uchochezi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025 Oktoba.
Sasa kuna mambo ya kuzungumza. Kitendo cha kumshikilia mwenyekiti wetu na viongozi wengine ni kitendo cha kulaaniwa kwa nguvu zote.
Kwa wale ambao walijiandikisha watapiga kura, watapata nafasi ya kupiga kura, hasa ambao watakuwa hai nyakati hizo.
Mwenyekiti na viongozi wa Chadema tumejikita kwenye kuelimisha wananchi umuhimu wao kuzuia kinachoendelea kutokea, kusiginwa kwa haki za binadamu
Bwana John Heche amelaani kukamatwa kwa kiongozi huyo wa upinzani nchini Tanzania na kwamba tayari mawakili wa chama hicho pamoja na mawakili wa kimataifa wapo katika mchakato wa kujua nini cha kufanya baada ya kukamatwa Bwana Tundu Lissu, ambapo amemtaja Bwana wakili Kibatala, lakini na wakili mwingine ambaye amesema ni wa kimataifa ambao watashughulikia swala hilo kesi ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.
na kupokwa mamlaka yao ya kufanya uchaguzi katika nchi hii na kuchagua viongozi wanaowahitaji. Kwa sisi
Na wakati huo huo Chadema imepigwa marufuku kuendelea na mikutano wao katika mkoa wa Ruvuma mpaka hapo taarifa zitakapotolewa rasmi, na kuonya kwamba wanasiasa wa vyama vyote wanapaswa kuwa makini sana kutokutoa kauli za uchochezi na dharau katika mamlaka ya nchi, lakini pia kwa jeshi lenyewe la polisi wanapokuwa katika majukwaa ya kisiasa wanapoeleza hoja zao, ambapo Bwana Heche anasema kwamba yeye hoja zao kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kubwa ambayo inasema no reform no election, yani bila mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi, jambo ambalo pia linatafsiriwa kama ni jambo ambalo ni kama linaudhi baadhi ya watu. Lakini tumsikilize John Heche akieleza mbele ya waandishi wa habari kwamba nini kilitokea na nini wanatarajia kufanya na nini msimamo wa chama chao cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Karibu tumsikilize kwa pamoja, na hii ni Nyikani TV.
mawakili wetu ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi, akiwemo Robert Amsterdam ambaye atashughulika kimataifa, ameshapata taarifa kamili ya kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa na yeye ataanza kufanya kazi kimataifa, na tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha inafuatilia nchi hii na kufuatilia kinachoendelea Tanzania kwa karibu kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa kimataifa, wakili Robert Amsterdam na wengine ambao wako nje ya mipaka ya nchi yetu watafuatilia na kwenda kwenye maofisi mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya tukio hili. Lakini ndani ya Tanzania hapa tunapozungumza, wakili Kibatala, wakili Deogratias Mahinyila na mawakili wengine ambao wako Dar es Salaam wanafuatilia jambo hili. Kibatala yuko hapa na baadaye atazungumza na waandishi wa habari pia akiwa mahakama ya hakimu mkazi nafikiri mkoa wa Songea. Sasa kuna mambo ya kuzungumza hapa. Kitendo cha kumshikilia mwenyekiti wetu na viongozi wengine ni kitendo cha kulaaniwa kwa nguvu zote. Mwenyekiti na viongozi wa Chadema tumejikita kwenye kuelimisha umma, wananchi, umuhimu wao kuchukua hatua kuzuia kinachoendelea kutokea, kusiginwa kwa haki za binadamu na kupokwa mamlaka yao ya kufanya uchaguzi katika nchi hii na kuchagua viongozi wanaowahitaji. Kwa sisi hilo tumelichukua na tutalifanyia kazi, hata kama mwenyekiti hayupo, hata kama wakitaka kutukamata wote. Hii movement ya no reforms no election haita.
Nimekuja, tumefanya mkutano wa amani.
Kushikiliwa kwa mwenyekiti wa Lissu kulikuwa ni matumizi makubwa sana, kwa sababu Lissu ni kiongozi ambaye angeweza kuitwa na akajipresent yeye mwenyewe polisi kwa muda ambao wangekubaliana, lakini kwenda kumkamata kwa kupiga mabomu na kutumia excessive power kwa mtu mmoja ambaye pia tunajua hali yake alionayo, ilikuwa ni kitendo cha kulenga kumdhuru zaidi, kwa sababu tunajua Lissu alipigwa risasi mwaka 2017 na hali yake ya afya wote tunaijua.
Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi. Tumefanya mkutano wa amani hapa. Tumefanya mkutano wa amani. Tumemaliza kwa amani. Sasa mimi nafahamu michezo ya jeshi la polisi na ya CCM wanaowatuma. Mimi hapa
Kwa nini utumie nguvu kubwa kama ile kumwarest mtu ambaye tayari ana matatizo ambayo yamesababishwa na kupigwa risasi?
naelewana. Sasa amesema nisiingie kwenye gari. Nisiingie kwenye gari. Hamna.
Chadema inaongoza kampeni ya kupiga vita ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyothibitishwa CAG, na hiyo iko kwenye ibara ya 27(2).
Si tunakatazwa kuingia kwenye gari? Atalala hapa. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Talala hapa. Tusichezeane.
Watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi pamoja na kupiga vita aina zote za ubadhirifu na uharibifu wa mali za Tanzania.
Tusichezeane. Tusichezeane.
Kwa hiyo Chadema inachofanya kinasimama kwenye katiba ya nchi yetu kuhakikisha tunatetea rasilimali za nchi na mali za nchi yetu.